Psalms 84 verse 9. Behold our God, our shield. Ate our what? Ukipata upako ndio una experience God as a shield. Unatupiwa kitu, ukigojea kikugonge, unakuta kimetupwa nje. It is a shield. And look upon the face of your anointed. Sasa ndio Mungu atakuangalia uso wako vizuri. We? Ukiona mzee ameshika mtoto anamwangalia vizuri, hiyo mtoto atabadilika. Na wewe sasa Mungu akushike, akuangalie vizuri, aone ni kitu gani kinakusumbua in life. The Lord looks upon the face of the anointed, not on everyone, the anointed. Kuanzia leo Mungu ataangalia uso wenu, na wengine wenu aibu yenu ya uso itaondoka at the same time in the name of Jesus. Kwa sababu kuna watu tumeaibika sana uso mpaka unatembea hivi. Sasa itainuka, Mungu atakuangalia katika uso yako and he will be a shield to you. Atakulinda na kioo ile haionekani na iko. Ya mwisho ni Psalms 132 verse 17. Tuweke kwa Kiingereza. I will make the horn of David to bud. Kumshipushia ni kusema hiyo horn inenepe. To bud ni kusema inenepe na ionekane clearly. Watu wana he, Daudi anakuwa na pembe. Na mimi nataka na nyinyi watu hata wachawi waone unakuanga na pembe. Maana mtu ako na pembe, mchawi hawezi kuja kwako, maana unaweza kumdunga naye na hiyo ndio mwisho yake. Wachawi washindwe katika jina la Yesu. And the Lord make your horn bud like the horn of David. Na Biblia inasema kuanzia leo mtapata taa ya kumulika. Toshi ya kiroho. Ukiona katika ulimwengu wa rohoni umepewa mwangaza wa kumulika, ni anointing imeleta hii. I have ordained a lamp for my anointed. Na taa nimemtengenezea mpako wa mafuta wangu. Kwa hivyo hapa kuna watu sasa mtamulika, na ukimulika ni kusema vitu yote lazima zijifishe. Sijui kama umewahi kuwakisha stima ukaona medes inakimbia na vitu vingine inakimbia. Asikibii kwa sababu yako, ni mwangaza. Sasa vitu vyote vimejifisha karibu na wewe. Baada ya anointing service may they now learn, kwa sababu sasa umepewa taa. Pembe na taa ni vitu viwili katika in the world of the spirit. They are called power. Pembe na taa. In the spiritual realms, it's power. Na hizo watu wanaenda mbali sana kuzitafuta kwenye ulimwengu wa giza. Wapewe taa ya kumulika, wanamulika usiku, wanaona ni kitu gani kinaendelea. Na sasa kwa hivyo sasa umulike mahali ploti yako iko, uione, uende uinunue. Umulike mahali gold yako imefishwa, uione, uichukue. Mungu akusaidie umulike mahali ambapo itafanya maisha yako ibadilike. Kama hauna wife sasa umulike, utamuona clearly. Under the anointing you can clearly see in the night. We taa ni ya kuhakikisha mchana ama ni usiku? Usiku. Kwa hivyo ni kusema kuanzia leo tukiwapaka mafuta mkienda murale utaanza kuona clearly, maana umepata taa. Amen. Unalala tu ukifikiria ni kulala kwa kawaida, unaanza kuna he, kwani kuna kuanga namna gani? Ni taa. Ukiwa hauna taa usiku unagongwa sana. Unaamuka umegonga gongwa, umejeruhiwa, uko na matatizo kwa sababu ya kutembea kwa giza. Lakini kuanzia leo under this anointing you will get a lamp. Hivyo ndivyo Bwana aliniambia, ambia watu wale watakuja kukusikiliza ya kwamba kupitia kwa hii mafuta nitawapa taa wamulike usiku hao. Na sasa mashambulio ya usiku itakoma, maana unayaona. Mtu akikukaribia unamuona clearly, unamuuliza unaenda wapi? Where are you going? What are you doing? Kuliko unagongwa unasema sijui ni nini niligonga, niliamka tu nimegongwa, jicho imefura si ah ah. These things are there in the night, but with a lamp you can see them. Na kwa hivyo adui zake watavikwa aibu. Adui zako wataaibika. Lakini juu yako taji itastawi. Inua mkono wako mwambie Bwana, anoint me today in Jesus name. Ah, Lord, anoint me. Makasaka rabaka.